Ni tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2024. Karibu kwenye Kurunzi Mashinani, tukupashe taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari mijini, vijijini na vitongojini, hali kadhalika ughaibuni. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri kwa lugha ya ishara kwenye kulia kiombo chako ni Byron Abuli. Nang'onanga taarifa kwamba wakazi wa eneo bunge la Kibwezi kaunti ya Makueni wameshauriwa kukumbatia mfumo mpya wa kuwashirikisha katika utekelezaji miradi ya maendeleo ili waweze kunufaika kiuchumi. Mbunge wa eneo hilo Mwengi Mutuse amesema hatua hiyo itapunguza tegemeo la wanakandarasi pamoja na gharama ya miradi. Mutuse alikuwa akizindua mkakati wa kimaendeleo wa miaka 5 unaopania kupunguza matumizi ya pesa za CDF kufadhili miradi ya maendeleo.
Kwa miaka 5 ukiangalia zile fedha tunapata, kwa miaka 5 tutakuwa na zaidi ya shilingi bilioni 1, na hizo ni fedha nyingi sana. Usipozipangia vizuri zinaweza zikatumika vibaya, ikawa hata huwezi kuonyesha jinsi zilifanya. Ndio maana tumeweka strategic plan, ndio hizo pesa zikiingia tunajua huu mwaka tulifanya hivi, mwaka mwingine tulifanya hivi, na ni project ambazo zinaweza onekana na macho, si project gushi ambazo haziwezi kuonekana na macho. Kwa hivyo over 1 billion, slightly over 1 billion shillings in 5 years. Labor based nimeeleza tayari. Darasa inafanywa ukitumia kandarasi inafanywa between 1.2 million and 1.5 million. Ukitumia labor based is 600,000 to 650,000. So 50% na watu wenyewe wanajifanyia. Ile pesa ambayo contractor 30% angepata faida inaingia kwa kina mama hapo kwa kijiji. Huyu anaenda na 5,000 sababu alikuja akajenga, mwingine anapata 6,000 kwa sababu alikoroga simiti, na wanajimudu, wanalipia watoto wao fees, wanasonga mbele.